Ndio nimekuja mwenyekiti.
Kwa hiyo kama umekuja nikubebe mgongoni au?
Hapana, nimezungumza na walinzi wa hapa magengeni, wameniambia kuwa nije kwako.
Yaani kumaanisha kwamba nini yani? Uje kwangu kufanya nini? Kwamba mimi ndo nimeiba hizo mali zako au?
Samahani mwenyekiti, nilikuwa nimeelekezwa nije kwako ili uweze kunisaidia. Naomba unisaidie.
Kama mimi ndo mwenyekiti wa haya magenge, tulia. Serikali ipo kwenye uchunguzi, utapewa taarifa.
Naomba uweze kunisaidia tu mwenyekiti.
Wewe umejitia mwamba kuonyesha watu yani kwamba unaoga dawa yani unawaogea dawa yani, unawatilia jeuri yani. Wewe kujikuta nani na uchawi wako mabuku mbili mbili huo? Eh?
Naomba uweze kunisaidia mwenyekiti.
Eh?
Naomba uweze kusaidia.
Unataka msaada kutoka kwangu? Kama unataka msaada kutoka kwangu na mimi itabidi unisaidie.
Kukusaidia tena? Naomba uweze kunisaidia tu mwenyekiti.
Wewe kwani mtoto bwana? Jiongeze bwana hapo.
Kwa hiyo unamaanisha turudie tena?
Lazima irudiwe sababu nataka tena. Ili goma noma limenishika kwenye mtima. Kidaletea antena. Nataka tena. Ingoma lazima irudiwe. Yaani ni viwili tu, hata sikuelewa mwenzio. Sikuelewa mwenzio.
Sawa, nitafanya hivyo.
Safi. Wewe mwelewa kumbe. Sema nimechelewa kukujua wewe. Hilo limeisha mama. Nitalishughulikia. Wewe nenda, nitalishughulikia hilo. Toto hilo. Toto kipotapo yani. Nikianza sasa hivi yanalibeba kwacho kwacho winja winja nalitwita nalitwita yani mpaka Dodoma yani. Majengo sokoni kwa wanangu pale wakina Moni. Na toto lile jeupe sema. Naishi nalo hilo mimi. Napenda toto la mama Zedi napenda.
Genge, genge letu Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya.
Makubwa haya. Kwa hiyo shoga yangu, unataka kuniambia ulisafisha, kesho yake unarudi umekuta vile vile pachafu?
Sasa usichokielewa wewe hapo nini? Yote 9 10. Yaani hakuna nilichoambulia gengeni kwangu. Yaani nimekuta wamesafisha kila kitu.
Haya, ukafanyaje?
Sasa ningefanya nini? Nilimfuata mwenyekiti wa magengeni. Nikaenda kuongea naye.
Mwenyekiti wa magenge Sakina, hebu niambie vizuri bwana.
Alichoniambia tu kwamba nimpe anachokitaka ndio atakapokuja kunisaidia mimi. Kwa hiyo nikaona sio mbaya naweza kumpa kwa sababu mimi nina shida.
Mtoto umenogewa wewe, ukarudia tena kumpa mara ya pili. Haya shoga yangu, hebu niambie yaliyomo yamo, eh? Maneno sandakalawe ukipata Amina, tuambie shoga yangu yaliyomo yamo, na sisi tukajaribu bahati zetu.
Bana ule mashini, yaani kazi ameiweza.
We, Usiniambie. Kuona mimi hapa nikitaka niingie mguu nginja nginja. Nasemaje wewe? Usichokelani? Wewe yule mumeo. Mumeo ndio anataka kuniambia mwanogea kiasi hicho? He, bibi wewe vipi? Cha peke yako kaburi. Shogangu pale kujaribu lazima nikajaribu. Si unanielewa vizuri?
Kwa hiyo yule mmemwona mtu wa majaribio eh? Mwenzio kashaenda kujaribu amemshinda na unataka kwenda kuendelea, si ndio? Wewe si nilikuuliza wewe? Yule bwana unatoka naye, oh, mimi sitoki naye, sijui na nini, unajikuta Slay Queen? Unajikuta Slay Queen? Na wewe tena maji ufuata mkondo. Au sio? Alafu wewe na huo wembamba wako ujionee huruma. Utaenda kukutana na kisiki cha mpingo wewe. Kikutoe roho hiyo. Mtu mwenyewe umekosa nyama kama mimi. Alafu bado unahangaika na mabwana za watu. Wewe tutakuja kutoana roho.
Hey. Ha, we bibi, stop kadi tatu. Yaani uishie hapo hapo, naona umekuja juu juu kama mtu wa kifuu. Wembamba wembamba. Sikiza nikwambie mwanamke, huu wembamba wa reli lakini treni inapita. Alafu unavyosema wewe bwana wako mumeo. Wewe una bwana wako wewe. Wewe una bwana wako ule pungu. Bwana yule ni chaote. Na kwa taarifa yako nilipanga niingie mguu mmoja. Hey, kwa kweli naingia miguu miwili. Yaani naingia nginja nginja. Na hiyo roho utajitoa mwenyewe. Na cha kulifanya huna.
Wewe siku hizo unataka kunipanda kichwani eh? Unaniona mimi saizi yako? Mimi ndo kisonoko na jeshi langu haliingilii mtu.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye.
Nimekurudia wewe shoga kidawa. Kwa hiyo unajikuta Slay Queen eh? Pale sokoni uvokuja unajikuta wewe sasa ndo umelimiliki lile genge. Nisikilize kwa makini. Lile genge lina wenyewe na wenyewe ndo kina sisi. Sijui unanielewa vizuri? Sasa wewe kama unakuja pale umekuja winji winji nginja nginja unajifanya unayaweza, mimi mwenzio nayaweza kuliko wewe. Tena nimevurugwa. Unajua maana kuvurugwa wewe? Ha! Mtu nakuuliza serious. Sasa hivi hapa nasikia anachosikia hiki tuseme mimi ni kiziwi eh? Mimi naongea ona nikalia kimya, si ndio? Sasa hii haijaisha mpaka iishe. Yaani utakaponikuta popote, pita kulia, nipite kushoto. Yaani mimi na wewe paka na panya mpaka tubomoe nyumba ya mtu. Muone kwanza.
Kusutana na umbe hili genge ni bala, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya.
Ah. Yaani baadaye aliambia kwamba nimekuja kwa sababu ya maziwa. Ah, mimi sio fala, ngoja nikuonyeshe. Wewe hutaki maziwa tu. Wewe hutaki maziwa ya ng'ombe, unataka maziwa ya mke wangu, nishakushuhudia. Wewe tulia. Tulia hapo.
Vipi mjumbe, mbona hai hai kama unaelekea kuzima moto?
Aina ya chupi hiyo vipi? Tena utajua unaipata kubwa ama saizi ya kati ama 4 kwa 4. Oya, ulikuwa unafanya nini nyumbani kwangu? Pale kwangu mimi wewe ulikuwa unafuata nini?
Nani? Mimi?
Mimi. Yaani mimi nazungumza na wewe afu nasema mimi. Mimi nazungumza na nani hapa? We paka nini mweupe mwenye rangi nyeusi lakini mwenye roho ya kike. Mimi nazungumza na wewe, nimekuona kwangu ngedere wewe. Ulikuwa unafuata nini kwangu? Nimekushuhudia kwa macho yangu mawili, jicho la tatu ulikuwa nalo wewe ngedere wewe.
Nilikuwa nimepeleka hela maziwa, ila sio kwa ubaya, lakini
Hela ya maziwa unaleta kwangu wakati maziwa yanauzwa mtaani, kwani usingeenda mtaani huko? Kwangu unafuata nini? Na kwa nini usinitafute mimi? Hatuonani. Ungeleta hiyo hela pale serikalini. Ungeleta bwana mjumbe, hela hii hapa ya mkeo ya maziwa. Kwa nini uende wewe nyumbani kwangu straight? We kama nani ngedere? Pale mwanaume anaingia mimi na mtoto nitakayezaa kama wa kiume. Wewe unafuata nini ba?
imetokea tu basi.
Umetokea sasa nisikilize. Habari zako ninazo na ninatamba nazo na kausha tu. Na nilikuita na nikakwambia, tulizungumza juu ya haya. Wewe unapenda wake za watu. Na nilikwambia mke wa mtu tatizo lake linakuja kutokea nini? Unanipanda kichwani malololo eh?
Unanivuruga yani. Unajikuta unaniweza, umemaliza huko unakuja kunifuata mimi kwangu, au sio?
Unajua mjumbe, nakuheshimu sana. Tena nakuheshimu sana tena sana. Anishukuru Mungu tu hiyo nafasi uliokuwa nayo. La sivyo, aisee, ungenisahau. Tembea na mkeo.
Unanipanda zidi kichwani, yani unajizidisha. Babu. Yuko wapi? Njoo. Njoo sasa. Pumbavu wewe. Njoo nikufumue kizazi mimi ngedere. Yaani unatembea na mke wangu. Mimi ukitembea na mke wangu sawa sawa umetembea na mimi. Kwa hiyo ili utembee na mke wangu anza kutembea na nini nani? Kwa hiyo ili utembee na mke wangu anza kutembea na mimi ngedere pumbavu. Ili unalo, yani na wewe na ninatamba na wewe mpaka nikufumue kizazi, japokuwa soko ubaya ngedere. Hili limeniuma sana pumbavu. Yuko wapi?
Kusutana na umbe hili genge ni bala, ushiriki na kurogana.
Nilikuwa gengeni, nilikuwa na wateja wengi kweli nawahudumia, lakini nilivyoona simu yako umenipigia nikasema acha nikamsikilize mrembo wangu Muna Munawali, mtoto wa Kizanzibari, mtoto wa mama Kizimkazi, na hapa ipo mi napenda. Ai, kuna nini mrembo wangu?
Hapana, sijakuita hapa kwa jambo la miamala, wala sijui kuna kitu nimemiss kutoka kwako. Chenga, mimi nimekuita hapa kwa jambo moja. Mimi naondoka, narudi nyumbani Zanzibar.
Namaanisha unaondoka unarudi Zanzibar? Kwa nini? Na mbona ghafla hivi wakati mimi nishaanza kukuzoea, nishaanza kukufikiria na kuweka katika moyo wangu? Umewahi kufikiria ukiondoka mimi utaniachaje? Nitakuwa katika hali gani Muna? Na kipi ambacho kinakufanya uondoke?
Muda wangu kukaa hapa umeisha, natakiwa nirudi nyumbani. Kama kweli unanipenda, njoo nyumbani unitolee posa,
Muna, kwa unataka kuniambia kwamba nikija huko Zanzibar nitakupata kweli? Maana nisije nikaja afu nikawa sikupati, itakuwa sawa na kazi bure. Itakuwa tu kama safari ya chizi kwenda umbali mrefu na kurudi na makopo. Nihakikishie Muna, ni kweli nitakupata?
utanipata.
Sawa, nimekuelewa, lakini naomba basi walau nikumbatie kwa kuniaga, maana nahisi kabisa kutokea leo na muda mrefu ambao sitoweza kukuona katika mboni za macho yangu.
Hapana, nitazidi kukuzoea na nitakukumbuka. Acha tu iwe hivyo. Nitamisi kila kitu, miamala, matani yako, vitu vyako vya gengeni, nitavikumbuka sana. Lakini kama kweli unanipenda, njoo nyumbani. Mimi nipo, nitaendelea kukusubiri. Acha niende, anti asije akanikuta hapa yakawa mengine, ndo nikaondoka leo leo. Nitakaa nyumbani kwa kukusubiri, usiniangushe Chenga.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye, hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee, ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala, mbona utafunga biashara.
Wewe Kisonoko vipi? Mbona unanishikashika?
Vipi saizi ya chupi? Nenda mnadani ukaitafute. Saizi ya mkeo au ya kwangu mimi?
Wewe Kisonoko, maneno gani hayo ya kumwambia mwenyekiti wa magenge haya Mbona maneno yako hujayavisha, hujayavalisha na kuyafunga zipi?
Yaani leo bora nionekane sina adabu na mkosefu wa nidhamu, lakini sio kwa unavyonifanyia we baba. Yaani yule binti kaja juzi tu Kisilai Queen, leo hii ushampitia. We baba wa ovyo eh?
Kisonoko, hala hala. Wewe si mke wangu, si nani yangu wala dada yangu, huna mamlaka ya kunioji kitu chochote. Kaa mdomo wako. Hebu kaa mbali na mimi bwana wewe.
Sasa nisikize kwa makini. Nimekuoji mimi kama Kisonoko. Nani asiyejua hapa gengeni kama unanitumia?
Eh? Wewe bwana wewe. Wewe bwana wewe. Wewe bwana wewe. Kisonoko, tuheshimiane. Na mimi nakuonya. Mtoto wa watu mwache afanye biashara. Kwenda kuwa na mtishatisho unajisemesha semesha kwamba wewe ndio mwenye genge, koma. Wewe huna unasaba wala chochote katika genge hili. Wamiliki wa genge hili enzi na enzi ni mababu zangu mimi. Kwa kamdomo wako koma, kwenda kutishia watu. Sitaki.
Subutu. Yaani hii ngoma ndo kama imeanza. Yaani hapa ya moto naisha ni ya kichaa. Nimechanganyikiwa. Yaani nimevuruga. Yaani sijui nisemaje mimi. Yaani nasema hivi, nikimuona ama zake ama zangu na hapa gengeni ataama. Amewe wewe.
Kisonoko, hala hala na maneno yako, kuwa na adabu bwana. We vipi? We vipi? We chizi nini? Mimi nataka mataila. Koma na unikome na umkome mtoto wa watu Slay Queen Sakina, umkome.
Yaani wewe Narabuku unaniambia mimi sijielewi. Sasa nitakuonyesha kama mimi sijielewi zaidi yako. Yaani nakwambia hivi nitakuvuruga kisawa sawa. Yaani ngoma haijaisha mpaka ishe. Muone kwanza. Mbaba wa ovyo wewe.
Kione kwanza kilivyo yani. Yaani kinaenda kama kiendi, kikienda kama kinarudi nyuma. Ukipata kipya cha zamani unasahau. Mimi huyo. Wananigombania. Napenda mambo haya kugombania, kugombania wanapenda. Kuba babake.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge